Diamond Platnumz alivyopandishwa kwenye stage na Fally Ipupa kwenye stage ya Stade de France, uwanja mkubwa wa taifa wa Ufaransa uliopo Saint Denis karibu na Paris, Ufaransa, ambapo Fally Ipupa leo ikiwa ni siku ya pili katika show yake akiwa amejaza uwanja huu full house kwa siku hizi mbili, kama ambavyo unaona hapa, uwanja ambao unaingiza takribani watu 80,000. Uwanja huu ulijengwa mwaka 1998 kwa ajili ya mashindano ya FIFA World Cup. Kazi yake kubwa ni mechi za mpira wa miguu, timu ya taifa ya Ufaransa inavyokuwa inacheza, lakini pia matamasha makubwa ya muziki. Track aliyoingia nayo Diamond Platnumz kwenye stage ni Inama, ngoma ambayo alimshirikisha Fally Ipupa. Ina miaka 6 tangu imetoka, ina watazamaji zaidi ya milioni 165 pale YouTube, ikiwa ni kazi yake ya tatu yenye watazamaji wengi YouTube baada ya track ya Innoss'B na Diamond Platnumz Yope Remix yenye watazamaji milioni 272. Ya pili ni Diamond Platnumz na Koffi Olomide Wa, track yenye watazamaji milioni 272 ikiwa na miaka 6 tangu imetoka. Nyingine ni Diamond Platnumz na Koffi Olomide, track inaitwa Wa. Hii ni ya pili kwa watazamaji wengi YouTube kwenye kazi za Diamond Platnumz ikiwa na miaka 5 tangu imetoka, ina watazamaji milioni 195. Ukija kwa upande wa kazi hii ya Diamond Platnumz na Fally Ipupa Inama, ina miaka 6 tangu imetoka, ina watazamaji milioni 165. Ina watazamaji zaidi ya milioni 165. Kwa hiyo ni wimbo mkubwa ambao ulifanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri. So Diamond Platnumz energy yake, namna ambavyo mashabiki wamempokea kwenye stage ndo kama hivi. Lakini pia ngoma nyingine ambayo Diamond Platnumz ameipiga Koma Sava, na namna ambavyo alikuwa akicheza na Fally Ipupa, basi ni kitu ambacho mashabiki 80,000 wamekienjoy kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye show ambayo ameifanya. Rekodi hii ya kwake Fally Ipupa anaungana na wasanii wengine kama vile Beyonce ambaye alifanya show kubwa sana kwenye uwanja huu kwenye On the Run Tour akiwa na Jay-Z. Waliuza tiketi zote, lakini pia ukiacha hivyo The Weeknd pia ameshawahi kuujaza uwanja huu wa Stade de France kupitia After Hours Till Dawn Tour ambayo alifanya. Ukiacha hivyo kuna Ed Sheeran ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi kuuza tiketi zote kwa haraka sana. Lakini ukiacha hivyo Madonna ni mmoja kati ya majina makubwa yaliyowahi kujaza uwanja huu. Rihanna pia aliwahi kufanya show iliyovuta umati mkubwa sana katika uwanja huu, lakini pia Eminem alifanya show iliyohudhuriwa kwa wingi mkubwa katika uwanja huu wa Stade de France. Si tu kuwa msanii mkubwa, lazima uwe na fan base ya kimataifa hasa Ulaya, lakini pia uwe na uwezo wa kuuza tiketi kwa maelfu kwa haraka, lakini pia production kubwa ya show. Kwa Afrika bado ni nadra sana kuona msanii akijaza uwanja huu peke yake. Ndio maana mafanikio kama haya huwa yanatajwa sana. Ukiangalia Fally Ipupa amefanya hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya historia ambayo ameiweka kwenye maisha yake ya muziki. Na kwenye historia hii hayatasaulika majina kama vile Wizkid ambaye alipanda jana kwenye stage akiwa na Fally Ipupa, wakaperform ngoma inaitwa Jam, ngoma ambayo imetoka wiki mbili zilizopita, track ya kwake Fally Ipupa ambayo mpaka sasa hivi ukiangalia YouTube na watazamaji zaidi ya milioni 4. Na mwingine ambaye atahesabika kwenye historia hii ni Diamond Platnumz ambaye amepanda kwenye stage na kuperform mbele ya umati mkubwa huu wa watu 80,000. So ni kitu kikubwa sana na nimependa namna ambavyo Fally Ipupa amealika wasanii wengine kutoka nchi nyingine tofauti tofauti, wale ambao amefanya nao kazi. Huyu hapa Diamond Platnumz akiendelea kupeperusha bendera taifa la Tanzania na Afrika Mashariki duniani kwa ukubwa zaidi na zaidi. Wewe maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.